Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea, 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 pokea.
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Anasema kwa imani ulimwengu uliumbwa, lakini kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Mungu. Unapolisikia neno na unapolitumia neno, unajenga imani ndani ya maisha yako. Haleluya. Imani huja kwa kusikia neno, kwa kusoma neno la Mungu, kujifunza kupitia watumishi wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu anayetembea katika imani ya neno ni hodari, tena hachoki, tena hakati tamaa. Maisha yake huwa sio ya kawaida. Mtu ambaye anasimama katika imani ya neno, anatembea katika neno, analitumia neno, anasema imani ni kusikia neno, lakini kwa kujifunza neno, lakini kwa kujifunza kupitia watumishi wa Mungu. Unapojifunza kupitia watumishi wa Mungu, vipo vitu vikubwa ambavyo vinaumbika ndani ya maisha yako. Imani ya pekee inajengeka. Haleluya. Mtu anayetembea katika imani huwa hodari daima, hachoki wala hakati tamaa. Si mwepesi wa kukatishwa tamaa, kwa sababu ndani yake analo neno. Ajapopita katika mawimbi mengi, kwa sababu ndani yake imani ni kubwa, anaangalia neno linasema nini katika hili, na neno hili linaposema hivi, imani yake inajengeka. Mtu huyu anakuwa hodari, tena ni shujaa, hateteleki, hapeperushwi, husimama katika neno, kwa sababu ndani yake imani ni thabiti. Haleluya. Kama mtakatifu wa Mungu, ni wakati wa kusimama katika imani vizuri, lakini ni wakati wa kusimama katika neno la Mungu vizuri. Nimetangulia kusema tunazo nyakati ngumu sana. Tunazo nyakati za siku za mwisho. Unapoona mambo yapo yapo, watakatifu tunaambiwa tuchangamke. Si wakati wa kukaa na kutulia, ni wakati wa kumtafuta Mungu wetu vizuri. Ni wakati wa kusimama vizuri katika imani, lakini ni wakati wa kusimama vizuri katika neno la Mungu, ili tukapate kumuona Mungu katika maisha yetu ya wokovu, na ili wokovu wetu usiwe wa hasara, bali ukawe wa baraka, na ya kwamba hatimaye tukapate kumuona Mungu. Haleluya. Hata jioni ya leo neno linatukumbusha watakatifu wa Bwana kwa habari ya kusimama katika imani na neno la Mungu, ili tukapate kumuona Mungu katika maisha yetu, ili tukapate kumuona Mungu akitokeza na kufanyika msaada, kufanyika majawabu, kufanyika uzima na afya njema, kufanyika mafanikio na baraka katika maisha yetu. Lazima tusimame katika imani ya Yesu Kristo, lakini lazima tutembee katika neno la Mungu. Haleluya. Kusimama kwa imani na kulitumia neno hupeperusha upepo uvumao na mafundisho yasiyofaa. Unaposimama kwa imani, hata kama utakutana na mafundisho yasiyofaa, hupeperuka kama upepo, lakini wewe utabaki ukiwa umesimama na kusonga mbele, maana ndani yako imani na neno vimesimama na vimejaa kwa wingi ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo hutapeperushwa. Yako mafundisho mengi, zipo dini nyingi zinaibuka leo hii, lakini kwa sababu ndani yako kuna imani, Ndani yako kuna neno, hutapeperushwa na upepo. Utabaki ukiwa umesimama, utabaki ukiwa unasonga mbele, ukimtazamia Bwana aliyekuita na kukuchagua, ambaye anatamani kukuona unafika mwisho na kumlaki mawinguni. Haleluya. Ni neno, unapolitii neno, ni maagizo ambayo Yesu Kristo alituachia, lakini ni imani iliyo hai ambayo inaleta ushindi katika kila eneo maishani mwako. Haleluya. Imani ya neno la Mungu ina nguvu ya kutufanya kustahimili majaribu. Imani na neno la Mungu vina nguvu ya kukufanya ustahimili. Ustahimili katika mapito yoyote unayopitia. Inakufanya kustahimili katika majaribu unayopitia, maana umesimama katika imani, lakini umetenda katika neno au umetembea katika neno. Lazima uone mlango wa kutokea, lazima uwe utokeze ushindi katika maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo ndicho anachokiangalia. Anaiangalia imani yako ndani yako, unamwamini kwa kiasi gani, lakini unalitumiaje neno, unatendaje katika neno, ili akapate kutokeza na kufanyika majawabu katika maisha yako, ili ukapate kushinda katika pito au katika jaribu unalopitia, katika chochote kilicho kigumu, ili ukapate kumwona Mungu. Lazima usimame katika imani na neno, ili ukapate kumwona Mungu kama mtakatifu wa Mungu. Imani na juhudi katika kulitenda neno pasipo kuchoka, matunda hutokea na kuonekana. Kumbe tunapaswa kuwa na juhudi, imani na juhudi katika kulitenda neno. Haleluya. Pasipo kuchoka, yapo matunda ya majawabu hutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi katika imani na neno katika kila eneo maishani mwako, biashara yako, maisha yako, pengine unakutana na majaribu ya magonjwa, tendo la imani litakufanya kuponywa na kuinuliwa. Tendo la imani na neno litakufanya kuinuliwa na kuponywa, lakini haliishii tu kuinuliwa na kuponywa, litakufanya kubarikiwa, litakufanya kusimamia kazi unayoitenda. Lazima Mungu akapate kuonekana na ukapate kufanyika baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hata mstari wa 4, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka uvue samaki. Tweka mpaka kilindini, samahani, nitarudia. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. 6 anasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo anamwambia Simoni Petro, walivua samaki usiku kucha mpaka wakachoka, lakini hawakupata samaki hata mmoja. Alikuwa ni jambo la kawaida. Lakini Yesu Kristo anawaambia tena washushe nyavu zao kule kule ambako wamekesha wakivua, lakini hawakupata samaki hata. Haleluya. Hebu tuiangalie imani hii kubwa ya Simoni. Bwana Yesu asifiwe. Sio imani ya kawaida. Lakini Simoni Kubwa. Haleluya. Lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Na kweli wakashusha nyavu, wakavua samaki wengi. Anasema mpaka nyavu zikaanza kukatika. Haleluya. Imani yako imejengwa wapi, mpendwa wangu? Unasimamaje katika neno? Umeambiwa mara ngapi ufanye hiki lakini hujafanya? Kwa nini hujatenda? Je, imani yako imesimamia wapi? Ni wakati wa kusimama katika imani na neno. Tunamuona Petro anaambiwa anatii. Petro alitii. Akasema kwa neno lako nitafanya. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Na kweli wakashusha na wakapata samaki wengi kwa neno la Yesu Kristo. Haleluya. Neno, imani ni vitu vinaambatana. Ukisimama katika imani, ukatembea katika neno, haijalishi unapita wapi, haijalishi kuna nini mbele yako, lakini kwa sababu unaliangalia neno, unasimama katika hilo, unalitii katika hilo, Bwana lazima atokeze na afanyike majawabu katika maisha yako. Haleluya. Petro alitii neno. Hakuangalia kwamba usiku kucha wamekesha, hakuangalia wamefanya kazi za kuchosha au za kuchoka, na pengine alikuwa amechoka, na pengine walikuwa katika mwili sasa unasikia kuchoka, wanatamani wapumzike bila mafanikio, lakini haikujalisha. Petro anarudisha nyavu kwa sababu ya neno la Yesu Kristo. Haleluya. Jioni ya leo mpendo wangu, Bwana Yesu anatukumbusha ni wakati wa kusimama katika imani iliyo thabiti, lakini ni wakati wa kutembea katika neno. Ni wakati wa kusimama katika neno ili tukapate kumuona Mungu katika maisha yetu, ili tukapate kumuona Mungu katika nyakati tulizo nazo, ili tukapate kuona majawabu na mafanikio katika maisha yetu, ili tukapate kuona baraka zikimiminika katika maisha yetu. Hatuwezi kuyaona haya kama hatutasimama kwa imani na kulitii neno la Mungu. Mungu atusaidie. Iwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno. Kila jambo mpendo wangu, naomba nikukumbushe jioni ya leo, kila kitu unachojifunza usikiache kama kilivyo, kichukue katika matendo. Kila neno analosema kuhani wa Mungu mpaka mafuta wa Bwana, kuna kitu ndani yake. Petro anamtii Yesu Kristo. Petro analisimamia lile ambayo Yesu alisema. Anapolisimamia lile Yesu alilosema, linatokeza majawabu kwake. Anapata samaki wengi, lakini hebu kumbuka, wamekesha, wamechoka, hakuna mafanikio aliyoyapata. Lakini kwa neno anasema kabisa, kwa neno lako nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ziko baraka nyingi kupitia watumishi wa Mungu. Ziko baraka nyingi kusimama katika imani na neno. Ziko baraka nyingi kusimama katika kumtegemea Mungu na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tufungue Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 13 mpaka 16. 17, 13 mpaka 16. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema hivi, basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na Eliya mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno alilonena kwa kinywa cha Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani inakuwezesha kulitenda neno la Mungu, hivyo utaona matokeo. Tunamwangalia Eliya, lakini tunamwangalia mwanamke mjane ambaye Eliya alizuia mvua isinyeshe, lakini mama huyu akabakia na unga kidogo, akabakia na mafuta katika chupa. Anasema nimebakiza nile leo na mtoto wangu nipike tule tukafe. Lakini Eliya anamwambia, nenda kanitengenezee kwanza mimi. Nenda kanitengenezee. Mama yule anasema kwa neno lako nitalifanya. Haleluya. Naomba turudie hapo. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate, kisha ujifanyie nafsi yako, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua ya nchi. Basi akaenda akafanya kama Eliya alivyosema, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Imani na neno. Imani na neno la Mungu. Mwanamke huyu anasimama katika imani, lakini analisimamia neno la mtumishi wa Bwana Nabii Eliya. Katika hiyo mama huyu akaokoka katika kufa. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Mara ngapi umekuwepo ukisita na kukata tamaa? Si wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kusimama vizuri katika imani, katika neno, ili ukapate kumwona Mungu akitokeza katika maisha yako, ili ukapate Mungu akifanyika njia na majawabu. Mwanamke mjane anaishi miaka mingi, lakini kwa sababu ya neno la mtumishi wa Bwana. Haleluya. Ukisimama vizuri katika neno utamuona Mungu. Ukisimama vizuri na kulitenda neno utamuona Mungu akikuwezesha hata pale ambapo unaona hapawezekani. Mwanamke huyu anapokea muujiza wake kwa imani ya kutii neno toka katika kinywa cha nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inajengwa katika kulisoma neno na kulijua neno. Ukilijua neno vizuri, ukaongozwa na Roho Mtakatifu, ni vigumu sana kuyumbishwa. Ni vigumu sana kushindwa katika jaribu, kwa sababu una imani lakini unalijua neno. Mwanamke mjane anasimama katika neno la kinywa cha mtumishi wa Mungu, anapokea muujiza wake mpaka mvua inaponyesha, yeye na mtoto wake wanaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatamani kuona maisha yetu. Tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi wetu. Atusaidie tusimame katika imani. Atusaidie tusimame katika imani ya neno la Mungu pia, ili tukapate kumwona Mungu akitokeza na kufanyika majawabu katika maisha tuliyo nayo. Yesu Kristo anatamani kuiona imani yako na kuithibitisha. Lakini ni juhudi yako kumtafuta Mungu kwa bidii, kulisoma neno, kujifunza neno, kulitenda neno, ili ukapate kusimama katika imani iliyo thabiti, ili ukapate kumwona Mungu akikuwezesha, akikufundisha, akikusaidia katika kila eneo maishani mwako. Juhudi, unapaswa kutembea katika juhudi ya kusoma neno, kujifunza neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usipolijua neno, itakapofika wanasema Yesu ameonekana yuko Shunu, utakimbia utafata. Usipolijua neno, ukasikia wanasema Yesu ameonekana yuko Mungula, Alimshinda shetani kwa imani na neno. Haleluya. Alipojaribiwa, alipokuwa mlimani, alimshinda kwa neno. Ukisimama katika neno la Mungu, utamuona Mungu akikuwezesha. Naomba tusome Luka 4 mstari wa 4 mpaka wa 12. Luka sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 12. Yesu akamjibu, imeandikwa. Ukianza kusoma huko juu utaona, lakini naomba tuanzie 4. Anasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ujitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Yesu anamshinda shetani kwa neno. Bwana Yesu atusaidie sana, na Mungu atupe neema ya kulijua neno lake vizuri. Akusaidie kutamani na kupenda na kujizoeza kulisoma neno la Mungu kila itwapo leo. Ukilijua neno vizuri, hautatetereka, hautapeperushwa, utasimama na imani iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamshinda shetani kwa neno. Anamwambia, alijua kabisa Yesu ana njaa, ametoka katika maombi, amechoka, anatamani au ana hamu ya kula. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alitembea katika imani ya neno, anamjibu shetani kwa neno. Hakumjibu tu, anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani hutamani kukutoa katika mstari, lakini ukisimama katika imani ya neno la Mungu hatakuweza. Hautatoka katika mstari. Utasimama kwa sababu unajua, utasema imeandikwa, hata hapa Bwana atanipigania. Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa. Hata hapa nitapita, hata hapa nitashinda, kwa sababu unalijua neno. Anamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Yesu anamshinda shetani kwa neno. Ni wakati wa kusimama kwa imani na neno la Mungu. Utamuona Mungu katika maisha yako. Utayaona majawabu katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na imani ya neno. Utakuwa mshindi katika kila eneo maishani mwako. Ukisimama katika neno, ukisimama katika imani ya neno, utakuwa mshindi. Tena utashinda na zaidi ya kushinda. Roho Mtakatifu hutufundisha neno na kuimarisha neno ili tuwe na matokeo mazuri katika maisha yetu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Roho Mtakatifu hutufundisha, hutukumbusha. Lakini kama ulisomi neno na ulijui, utakapopita katika jaribu hautajua useme nini. Lakini ukisimama ukasema kupitia neno hili, Roho Mtakatifu atasimama na kukukumbusha, kumbuka imeandikwa mahali fulani. Kwa sababu unapenda kujifunza, unapenda kulisoma neno. Neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. Utashinda na utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Anatamani kuyaona maisha yetu yakiendelea, tukiongezeka, imani yetu ikikua na kuongezeka. Lakini imani yako haiwezi kukua na kuongezeka kama utasimama na kulijua neno vizuri.
Inaongezeka kupitia juhudi yako, kupitia bidii ya kujifunza, kupitia bidii ya kusoma neno, kupitia bidii ya kusikiliza na kujifunza kupitia Roho Mtakatifu. Imani yako inakuwa na kuongezeka. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo anatamani kutuona watakatifu wa Mungu kila itwapo leo. Anatamani kuona imani zetu zikiongezeka. Anatamani kutuona tukiwa watofauti. Anatamani kutuona tukiwa sio watu wa kawaida. Lakini ni wakati wa kusimama vizuri katika neno. Nikakutana wiki iliyopita na mtumishi mmoja wa Mungu. Akanisimulia habari moja ambazo aliziona katika mtandao, internet. Akasema kuna mtumishi mmoja aliambiwa kwa habari ya kulionya kanisa. Akaambiwa kwa habari ya siku za mwisho. Akaambiwa awaambie watu wa Mungu kwa habari ya siku za mwisho. Akawa ananiuliza, ulizisoma zile habari? Nikamwambia hapana. Lakini zile habari zinasema hivi. Haleluya. Kwa sababu tunajifunza, ni wakati wa kuchangamka. Nimesema tuko katika nyakati za siku za mwisho, si nyakati za kawaida ndugu zangu. Ni wakati wa kusimama vizuri katika imani ulio nayo, lakini ni wakati wa kusimama vizuri katika neno. Akasema hivi, yule mtumishi akaambiwa aliambie kanisa, alionye kwamba Yesu Kristo yuko malangoni, watakatifu wa Mungu waache dhambi, watubu. Lakini yule mtumishi hakusema, akanyamaza kimya, akafundisha madhabahuni, akatoka. Alipotoka anafika tu nyumbani akaanza kuugua ugonjwa usioeleweka. Mungu wetu atusaidie sana. Sio habari za muda mrefu, ni habari za hivi karibuni. Yule mtumishi akaanza kuumwa, akaugua, kaenda akafanyiwa vipimo, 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 vipimo. Kila kipimo hana ugonjwa. Kila kipimo alichofanyiwa hakina shida. Akasema hiki ni nini sasa? Kwa sababu ndani ya kanisa lipo kundi la wana maombi. Mungu awabariki wana maombi wa Mungu. Msimame vizuri kumtafuta Mungu. Wakaingia katika maombi kumwomba Mungu kwa ajili ya yule mtumishi. Mungu akasema na yeye, nimekukataa. Wakati anaambiwa nimekukataa, wale watu wanamuombea, wanaomba, wakaomba, wakamlilia Mungu. Mungu akasema naye, basi nimekusamehe kwa ajili ya watu hawa, lakini waambie watu wangu Yesu yuko malangoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati yule mtumishi ananiambia, nilisikia nikasema hizo habari, akasema zimeenea, sio kwetu lakini ni nchi za jirani. Lakini akasema ni wakati wa kusimama vizuri na Mungu, ni wakati wa kusimama vizuri katika utakatifu, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu, unapoona vitu vinavyoendelea, yako mambo mengi. Tunapoona haya mambo ya utandawazi na vitu vingi, ndivyo na kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kunakaribia. Ni wakati wa kusimama vizuri katika imani, ni wakati wa kusimama vizuri katika neno, ili usipeperushwe na upepo. Upepo wowote utakaopita ukuache umesimama, ili ufike mwisho, kwa sababu Yesu Kristo amekukusudia kuurithi uzima wa milele na wala sio kuishia hapa. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Mtafute Mungu katika maombi kwa bidii, lakini ukisimama katika imani ya neno la Mungu kwa bidii. Kila eneo simama kwa bidii ukapate kumwona Mungu. Wakati tulio nao ni mchache sana. Haleluya. Unapoyasikia kwingine yanatokea, si jambo la kawaida. Amesema hata acha kuwajulisha hata manabii, hata acha kuwajulisha watu wake. Haleluya. Kwa hiyo aliye na sikio, ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kumtafuta Mungu vizuri, ni wakati wa kusimama vizuri na Mungu, lakini ni wakati wa kusimama vizuri katika imani na kutembea vizuri katika neno na kulijua sana neno. Haleluya. Ukilijua sana neno, utamuona Mungu akikuimarisha, lakini utamuona Mungu akikuwezesha, utamuona Yako, akifanyika msaada na akifanyika majawabu. Haleluya. Yohana 3:1 mstari wa 2. Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni maneno ya Gayo. Lakini neno la Mungu jioni ya leo linasema Mungu wetu anatamani kutuona tukifanikiwa sana. Unapofanikiwa rohoni, unafanikiwa na mwilini pia. Unapokuwa na baraka za rohoni, roho yako inapofanikiwa, Mungu huachilia mafanikio juu ya maisha yako. Mungu huachilia baraka juu ya familia yako. Mungu huachilia baraka juu ya maisha yako, kwa sababu ndani yako umemtaka sana Bwana, amejaa kwa wingi. Kwa hiyo Mungu anaachilia baraka zake juu yako. Kwa hiyo unaposimama katika imani na neno, Mungu pia huachilia baraka katika maisha ya mwilini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya neno inakufanya kuwa Mkristo mwenye msimamo na kuwa makini katika nyakati zozote zile. Bwana Yesu asifiwe. Imani na neno inakufanya kuwa mwenye msimamo thabiti. Nimesema mwanzo, hutapeperushwa na upepo. Hakuna ambacho kitakuyumbisha. Hutaogopa kwa sababu umesimama kwenye imani, lakini unalijua neno. Na kwa sababu unalijua neno, unatembea katika neno. Na kwa sababu unatembea katika neno, unalitenda neno. Haleluya. Kwa hiyo hutapeperushwa, utakuwa mwenye msimamo. Utakuwa ni Mkristo ambaye hutayumbishwa na chochote, hutaogopa, bali utasonga mbele daima. Mathayo 24 mstari wa 23. Naomba tumalizie Mathayo 24 na mstari wa 23. 24, 23. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa na yupo kule, msisadiki. Haleluya. 24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nilikwisha kuisema habari hii. Anasema yamkini watakwambia Mungu yuko kule na kule na kule. Ndizo nyakati tunazoziendea na pengine zipo tayari. Tunaona mambo mengi, tunaona mafundisho mengi kwenye ma TV, tunaona mafundisho mengi ukiingia kwenye internet kuna vitu vingi kila aina. Lakini kwa sababu umesimama katika imani ya neno, utakuwa mshindi. Hautapeperushwa, hautakimbizwa, hautakimbia kimbia huku na kule, kwa sababu hapo hapo ulipo ndipo Yesu atakapokukuta hapo hapo. Hapo hapo uliko, anasema wawili watakuwa wakifanya hiki, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa wakifanya kile, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hajasema mtakimbia, mtaambiwa yuko mahali fulani kwamba ukimbie. Ukilijua neno utasimama katika neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu, ni wakati wa kusimama katika neno vizuri. Ni wakati wa kuisimamia imani, lakini kusimama katika neno. Tulijue sana neno, tulisome sana neno, tulitake sana neno katika maisha yetu. Tutamuona Mungu akitusaidia na kutuwezesha. Hata kama tutapita katika nyakati zipi, lakini Mungu atatusaidia kwa sababu unalijua neno. Tusimame.